Siwe ya ni muda mwingine tena ambao nimepata kibali nami kwa ajili ya kuongea hili juu ya maumivu na kilio cha ndugu zangu, watu wenzangu, binadamu wenzangu wa Masai ambao bila shaka Ngorongoro wanalia sana na waliumia na wameumia sana kutolewa katika eneo hilo. Mimi niseme tu ya kwamba viongozi, hasa kiongozi Rais Samia, mambo yote unayoyafanya si kana kwamba unajua, wakati mwingine ni kwamba mmeingia kwenye nafasi fulani, wadhifa fulani, basi mkasahau shida za wanadamu na mkajifanya kuwa nyinyi ni kama miungu. Leo hii utamtoa mtu Ngorongoro Masai, hujamwandalia mazingira ya kule unakompeleka, hujamwandalia, amekaa miaka mingi, kawekeza kule, kawekeza vitu vingi ambavyo vingemsaidia katika maisha yake na katika upande wa ulaji. Leo namtoa bila kumwandaa na pasipo kuandalia mazingira yoyote yale. Mimi niseme ya kwamba Mungu, siamini kama jambo hili atalifumbia daima milele, kwa sababu kiujumla tu ni kwamba wanadamu ama maisha ya mtu, mtu halisi ni utu alionao. Yaani kitendo cha kuona mwenzio aumii, huo ndio binadamu kamili. Lakini kama utamwona mwenzio ni kama si kama mtu na hata anavyoumia ni machozi yake, sidhani kana kwamba unaweza kuwa ni mtu halisi. Rais Samia, mimi niseme ya kwamba utawala wako huu umekuwa ni utawala ambao watu wengi wamelia machozi. Na jambo moja tu nikutahadharisha ya kwamba pamoja na haya yote, si kana kwamba Mungu atanyamaza daima. Nachoamini ni kwamba hata kama hatajibu kwa wakati, lakini nachojua ni kwamba ipo siku atatokea, kwa sababu watu walilia ama dunia iliangamia kwa sababu ya dhuluma. Baada ya watu kutaka kutesa na kuonea watu wengi, Mungu alikuja akahukumu na akapiga aliyefanya vile. Sasa mimi nachosema ni kwamba mpaka hapa nadhani kilio chenu hata kama kimesikika, lakini nachosema tu ni kwamba jiangalieni sana, jiangalieni sana. Utu wenu ni wa thamani sana, roho zenu za thamani sana kuliko mnayoyafanya. Nachoamini ni kwamba nafasi mlizozipata hamjazipata kwa ajili ya kunyanyasa watu na kuwatesa, lakini kilio cha ndugu zangu akina Masai ambao mmewatoa kule Ngorongoro pasipo kuandaa na kuandalia mazingira ya kwamba kafikia wapi, mimi naamini ni onevu mkubwa sana, lakini ni kwa sababu ya kwamba hatuna utu wanadamu baada ya kushika mamlaka fulani. Niseme ya kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja. Kwa hayo niwaonye sana, kwa sababu sina haja. Biblia inasema katika Isaya 58 mstari wa kwanza kwamba piga kelele usiache, waambie watu makosa yangu. Mimi nadhani hili ndio jambo langu la muhimu ya kwamba nimeona niwaambie hayo, kwa sababu ingenihukumu sana kama nisingeliwaambia, lakini imenipendeza kwa sababu ya mambo mfanya hayafurahishi. Amen.